Kwa maana ya kwamba tumekuwa washindi wa pili kimkoa katika halmashauri zetu za mkoa wa Mbeya. Pamoja na ushindi huo, lakini tuna changamoto nyingi ambazo zimejitokeza kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Kwenye shule za msingi tuna shule 10 duni ambazo tulikwenda kuzifuatilia. Tulichokiona kikubwa, changamoto kubwa iko kwa upande wa walimu wetu. La kwanza, kuna walimu wanatoka mbali sana na maeneo ya kazi. Kwa mfano, shule yetu moja iko kata ya Isongole. Mwalimu anatoka Mbeya anakuja kufundisha shule ya msingi Ngumbulu. Anatoka Mbeya afike Isonje ni safari. Kutoka Isonje kwenda Ngumbulu ni safari. Kwa hiyo tunaliona kwamba tatizo hili ni kubwa. Lakini pia pale kwenye maeneo ya shule pana majengo ya walimu, hatujajua ni kwa nini hawataki. Kwa hiyo tumemtaka mkurugenzi kwamba atumie kanuni na taratibu, ni kwa nini majengo ya shule yako pale lakini wao wanaishi mbali. Changamoto nyingine kwenye sekondari ambalo tumeliona sana, kwanza ni walimu wengine kukaa muda mrefu sana kwenye maeneo ya kazi. Tukamshauri mkurugenzi, kwa sababu yule mwalimu amekuwa ni mzoefu kwenye lile eneo, ana miaka zaidi ya 15, amekuwa mwenyeji kupita kiasi hadi wanakijiji wanamuona ni mwanafamilia, aondoke aende mahali pengine ili abadilishe nini mazingira. Mbalimbali sasa viko kwenye uchaguzi, hata chama changu pia kiko kwenye uchaguzi. Unakuta wafanyakazi wengi kwa sasa wamejikita kwenye masuala ya uchaguzi. Mwingine ni kampeni manager tu wa mtu fulani kwa sababu amegombea wenyekiti wa kata, wa tawi, wa wilaya, lakini mwingine yeye mwenyewe ameamua kufanyeje, kugombea. Chama changu mimi kinasema ni chama cha wafanyakazi na wakulima, lakini mwajiri pia na taratibu zake za kazi. Tumemtaka mkurugenzi aseme yeye utaratibu wake unasemaje. Kama mwalimu au mtumishi mwingine anaweza kufanya yote kwa wakati mmoja sawa, lakini kama sheria inamtaka mfanyakazi afanye jukumu mojawapo, hebu awakumbushe utaratibu.
Kubwa ambayo tunaiona kwamba wanafunzi wetu huwa wanaweza kufanya vibaya, wakati mwingine kunasababishwa na walimu wenyewe. Walimu wanakaa mbali na vituo vyao vya kazi, na hii inapelekea kwamba wanafunzi wakose sana muda wa kuweza kupata masomo yao kwa uhakika, kwa kuwa mwalimu atakuwa anatoka sehemu mbali ambako labda na mfano anatoka hapa Tukuyu, lakini anatakiwa akafundishe Ngumburu, kitu ambacho hiki kinapelekea mwalimu mwenyewe kusafiri kutoka hapa mpaka kufika Ngumburu ni muda mrefu, atatoka hapa saa ngapi? Kwa hiyo hiki tumeona ni tatizo kubwa ambalo linaweza kutuletea sisi kutofaulu vizuri kwa wanafunzi.
Sisi tupo hapo tunamuona anakunywa, na wakati mwingine anatunulia na sisi pombe, bia, hebu piga hapo na wewe moja. Kwa namna ya kumshughulikia wakati mwingine inakuwa ni ngumu, lakini tukishirikiana sisi sote kwa pamoja, inawezekana huyo mwalimu ni mnywaji mzuri wa pombe, hatukatazi kunywa pombe, lakini muda mwingi anautumia kwenye unywaji badala ya kwenda kufanya kazi. Afanye kazi, na ikiwezekana sasa muda ule wa kazi ukiisha ndipo ende kwenye hizo burudani, na akifika kwenye hizo burudani basi asije akakuteka na wewe au akamteka kiongozi yoyote kwenye vijiji vyetu kwa kumpa hizo ofa ili kumfunga mdomo asiweze kuongea. Lakini mheshimiwa najazia amenisema na mimi pale kwa kuna mwalimu namlalamikia. Tulimwagiza mkurugenzi walimu wa namna hiyo sio kuwahamisha tu, lakini demotion zinawahusu. Ni vile tu walimu wa kawaida kumdemote inakuwa ni ngumu, lakini kungekuwa na namna ambavyo unaweza kumdemote mwalimu wa kawaida basi na yeye zingemuhusu. Kwa mwalimu mkuu anaweza akashushwa hiyo daraja na kwenda kuwa mwalimu wa kawaida. Kumhamisha tu kuwa ni fimbo, lakini zipo fimbo za kiutumishi ambazo mkurugenzi kwa kufuata taratibu zote atamwajibisha. Kwa hilo la mwenyekiti alikuwa anazungumzia kuwa kuwahamisha ni pamoja na kuwahamisha kwa wale walimu waliokaa muda mrefu kwa eneo moja. Ametoa ufafanuzi mkubwa sana pale. Yaani yeye pale kwenye kijiji ndio kila kitu, sijui hiki, kwa kuwa amezoea yale mazingira, kila kitu ni yeye mwenyewe pale, anajua kila kitu, kiasi kuwa sasa hata maadili yake ya kazi wakati fulani yameporomoka, utii nao umeporomoka. Si ajabu na yeye kwenye makundi ya wavuta bangi unashangaa naye kazoea huko.
Unywaji wa pombe uliopitiliza kiwango naye yumo. Inawezekana hata kwenye ngoma zetu za Simshanga nako anaweza kaa anaingia. Sasa nadhani likae hivyo mheshimiwa, lakini pia mkurugenzi alichukue kwa wazo uliotoa, wazo zuri. Kwa mtu mwingine ataona Malamba kule kwa kuwa ni kubaya Malamba, sasa ngoja nifanye vibaya ili anihamishe. Hakitakuwa kigezo hicho. Lakini hapo maeneo kama Ishinga kule kilimo cha viazi, walimu wengi wanapenda kukaa maeneo ya namna ile. Ile shule imekuwa inafanya vibaya, ni mwaka wa pili mfululizo. Na bahati nzuri mwalimu hapa ameshamuondoa. Ile alikuwa anapenda sana, ilikuwa ni muda wote ni kulima. Yale mazingira anapenda. Ni fursa kwake kwa maana ya kulima viazi ili ajipatie kipato kingine nje na ualimu. Sasa badala ya kufundisha muda wote ilikuwa nini? Anashindwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.